Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi kwa wanajangwani wote ni siku ya leo ambapo timu ya soka ya Yanga ilikuwa ikicheza mchezo dhidi ya Mbeya City, ambapo tumeshuhudia timu hiyo imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Pongezi nyingi ziende kwa beki kisiki kutokea kule Ghana anayefahamika kwa jina la Lamine Moro, ambaye ndiye aliyeisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, ambapo ifahamike mchezo mpaka unamalizika kipindi cha kwanza, basi timu hizo zilikuwa zimetoshana nguvu kwa kutoka suluhu. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tutaenda kukuambia uchambuzi kidogo kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlos Carlinhos Fernandez Calmon. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana majina marefu sana, ukiyatamka basi unavyoambiwa, yani unaweza kulitamka jina hili ambalo ni refu sana. Mchezaji huyu ifahamike ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Wanajangwani, lakini tulimuona katika mchezo wa kwanza ambao timu ya soka ya Yanga waliweza kutoa draw dhidi ya Tanzania Prisons akupata nafasi ya kucheza, lakini siku ya leo katika dakika ya 61 aliweza kupata nafasi ya kuingia akipishana na Faisal Salum, lakini tumeona mchezaji huyu ameingia na kuingia tu akapata mpira wa free kick na ameweza kupiga free kick safi, na tumeona ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwa haraka sana, basi ni mchezaji ambaye anajua kutengeneza nafasi za ushindi especially kwenye kona. Tumeona tokea ameingia basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao kila kona alikuwa akiachiwa yeye, faulo zote alikuwa akipiga, na kila kona alikuwa akipiga ilikuwa ina madhara, bila kusahau faulo zote zilikuwa zina madhara. Ukiangalia katika dakika 70 aliweza kupiga faulo fulani hivi ikamfikia Lamine Moro na akaiokoa katika goli la wapinzani, na kitendo tu cha kupress angeshinda. Lakini kwa upande mwingine akaja akapata kona katika dakika 86 na akaisaidia klabu ya soka ya Yanga. Kona hiyo Carlinhos aliweza kuipiga na Lamine Moro akaweza kuingia nao wavuni, na tumeona mchezaji huyu ameweza kuisaidia klabu ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0 na kujinyakulia pointi 4 ambazo pointi 4 zimewafanya kushika nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu, ambapo tumeona watu wengi wameridhishwa sana na kiwango cha Carlos ama Carlinhos. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana majina marefu sana, na tumeona kiwango chake, basi alikuwa akichezewa rafu na wachezaji wengine wa Mbeya City kutokana na kiwango chake alichokionyesha. Lakini tumeona mchezaji huyu si mzuri sana timu ikiwa inashambuliwa, kwa sababu alikuwa akidelay kwenye kukaba hivi vitu vya hapa na pale, lakini kwa upande mwingine amecheza mpira safi sana, ambapo tumeona sabu ya mwalimu imeweza kuzaa matunda katika kikosi cha Wanajangwani. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, kikosi cha Yanga leo kutokana na mchezo ulivyocheza, je, wataweza kweli kucheza dabi ile na Simba? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.